Sawa, kwa majina yangu mimi naitwa Faith Neema. Kwanza mimi ni mzaliwa wa huku, si nimesema natoka Kanani. La pili, mimi ni voluntary ambassador wa organization nyingine inaitwa Peace Project yenye imekuwa sana sponsored na US Embassy yenye iko Nairobi, lakini kwa sasa tunafanyia Malindi, tunafanya pia Watamu na Chumani. But unfortunately in Watamu ward, ambayo Watamu ward siko Kilifi North. Kilifi North ni kama mimi peke yangu ni ambassador wa huku peke yake, hakuchaguliwa mtu mwingine. Wengi wako sana Chumani na wengine wako Malindi. Kwa sababu gani walifanya hivyo? 2017 na 2013 kulikuwa na vurugu sana Watamu, I mean Chumani, si ndio? Wakati wa kura hadi watu nasikia walipigwa sana huko wakaumizwa, wengine walikufa, si ndio? Lakini Watamu hakukuwa na vita sana, kulikuwa nasikia jacaranda but kidogo. So that's why wakachagua watu wengi sana wa Chumani na kwingine Malindi. So in Watamu ward niko peke yangu. So nilipojua niko peke yangu, nikaona afadhali niingie kwenye Kilifi Youth Assembly, sababu kwenye Kilifi Youth Assembly mimi ni secretary, walinichagua kama secretary wao. As in, kwa hiyo bunge la Kilifi Youth Assembly in Watamu ward, mimi secretary wao. So nilipochaguliwa nikasema because na work as a voluntary nini person kwenye hiyo organization ya peace, si nichangamke na hawa pia mimi nami ni spread peace in the hiyo bunge. Sisi ni wa jamaa, sisi ndio representative, sisi ndio tuko hapa chini, lakini hawa viongozi wetu wanaturepresent pale pale juu. So nikasema acha nitumie hiyo chance na mimi nifanye nini, nisambaze amani. Sawa. Kwa hivyo nikiwa pale kama peace ambassador, huwa tunaongelea sana about peace before election, during election, after election. Kila mmoja ananisikia, sauti yangu ni kubwa, hata jirani wako kule pia ananisikia. So tuna spread peace during, before and after. Yaani inamaanisha kabla ya kura ambayo ni sahihi, tuko katika kampeni, si ndio? Hii ni kabla ya uchaguzi. Halafu tutakuja pia uchaguzi, wenye watakuwa wanapiga kura wanachagua viongozi wao, si ndio? Halafu kuna hiyo baada ya hizo kura kutakuwa na vita sasa. Je, kutakuwa na amani bado? Sawa. So mimi nikiwa hapa ninasimamia sana vijana. Sisi vijana tuko na nguvu, si wazee wenye wanaweza enda kuvua, wanaweza kupata vurugu any place yenye kutakuwa na demonstration ama kutakuwa na kuna umati wa watu, lakini na kina nani? Ni sisi vijana. Ndipo sisi vijana saa hii tumesimama tueneze hii amani kwa vijana wenzetu, sawa. So mimi nikisimama kama hapa nasema wewe ni kijana, mimi na mimi ni kijana. Je, nitasambaza vipi hii amani? Sawa. Kusambaza hiyo amani ni mimi mwenyewe pia nikuwe na amani kwenye maisha yangu, si ndio? Kama wewe huna amani, hauwezi peana, hauwezi kumpatia mwenzako amani. Kwa mfano mimi hapa niwe nimesimama na hii kitambaa, si ndio? Tuseme hii ni amani, si ndio? So kama kitambaa niko nayo, naweza kumpatia mwenzangu. Aje kama hii kitambaa sina, nataka kumpatia kitambaa yule, sasa sitaweza kukitransfer kwa mtu mwingine sababu mimi mwenyewe sina. Kwa hivyo hiyo amani inafaa uanze na wewe mwenyewe kwanza, sawa? So ukiwa kwenye amani ama ukiwa in peace in every place, kama ni kazini, nyumbani kwako, kwenye unafanya biashara zako kama kijana, kama utakuwa na amani utaweza kusambaza hiyo amani, ni sawa. Kwa hivyo kufikia hapa sasa, mimi naongea sana vijana, si wewe, si wa bodaboda, si kijana mwenye hauna kazi, kijana mwenye form 4, mwenye class 8, na kuomba usitumike vibaya na hawa wanasiasa, sawa? Wajua hawa wanasiasa ndo watakutumia wewe kama kijana, sababu wanajua wewe ndio uko na nguvu. Unaweza enda kwa umati wa mwanasiasa mwingine pale, uchukue jiwe ufanye nini, urushe. Mzee mzima mwenye anatembea hivi hivi urusha jiwe, si ndio? Ni wewe kijana unaweza kuwa kama 50, ambaye chukua jiwe urushe huko mbele. Kwa hivyo tusikue kama hao vijana, tusitumiwe vibaya na hao watu, sawa? Kwa hivyo umeenda kwa mkutano, tuseme kama hivi, nenda pale ukasikize, umeweza kusikiza, chukua virago vyako, fanya nini, rudi nyumbani. Umeelewana hadi hapo? Usifanye vurugu, kwa sababu ukifanya vurugu, tuseme hapa wako kumekuwa na vurugu, sawa, wengine wanapigana pale, wengine wanapigana pale, hata ibada yetu maybe haingekuwa vizuri, si ndio? Lakini venye kumekuwa na amani, si ibada imeenda vizuri ama ibada haikuwa vizuri? Mimi sikuwa hapa, lakini venye nimekuja naona watu wanatoka, nimeona tu alikuwa kwa amani, sababu ibada ilikuwa in peace. Hakuna mtu mwenye ameanza kugonga mwenzake kichwa, ameanza kupiga yule, kwa sababu kulikuwa na amani. Kwa hivyo mimi ningependa tu maintain Vibaya na mwanasiasa yoyote. Wasichana tusitumike vibaya na wanasiasa, wavulana pia tusitumike vibaya na wanasiasa. Kama wewe ni mpelekaji bodaboda, je, bodaboda ndio anatumika vibaya sana. Anakuambia toka hapa na nini msabaha, kuna mkutano wa mwanasiasa fulani hapo, na simpendi. Kwa hivyo unaenda hapo ukafanya hivi na hivi, uko na vurugu. Lakini kama wewe ni kijana na unajua kama unaweza kusambaza ujumbe wa amani mahali popote, usifanye kitu kama hiyo. Alikwambia kitu kama hicho, umwambie mimi ni mwana amani, sawa sawa. Na kama umechukua kura pia, kapige mwanasiasa, upigie mwanasiasa mwenye unampenda. Usimwambie mwenzako hiyo simu ujue nipigile yule, alafu na mimi na ni mtu hapa kweli. Kwa hivyo venye unajua hivi, unaambiwa kwenye secret ballot, kafanya hivi venye unajua wewe mwenyewe, sawa sawa. Usilete vurugu wakati wa kura, hakuna vurugu. Na tusipofanya hizi vurugu, basi tupo kama hatutatumiwa vibaya na hawa wanasiasa, kura zetu zitakuwa za amani, sawa sawa. Tutapata viongozi wazuri. Hadi katika Biblia, katika kitabu cha Yakobo, mimi pia nimeokoka, ni mtoto wa pastor. Kwa katika kitabu cha Yakobo 3 hapo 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 chini chini hapo tunaambiwa kwamba tukitaka vitu vya amani, sawa, tukitaka kuvuna vitu vya amani, lazima wenye watapanda hivyo vitu wawe kwa amani, sawa. Kwa hivyo kama tunataka tuvune wafanyikazi wenye wako na amani, wafanyikazi wazini wa wanasiasa wazuri ama viongozi wazuri, si wenyewe hapa chini tufanye nini? Tuwapigie kura tukiwa na nini? Amani. Kwa hivyo mimi sitaendelea sana kutoka hapo, wenzangu hapo wataongezea ongezea, lakini yangu ni nini? Kuhubiri amani, sawa. Ukienda kule nyumbani kawaambie wenzenu tumepewa ujumbe wa amani hapa, tupige kura kwa amani na sisi tutapata viongozi wazuri, ni sawa. Tusambaze ujumbe, na tukisambaza ujumbe vizuri, Watamu wetu tutapata viongozi wazuri, hakutakuwa na vita vyovyote. Ni hayo, Mungu awabariki, na nimeshukuru sana kuwa hapa, na kama mtanikaribisha tena siku nyingine nitakuja tu bado, sawa eh? Mtanipigia makofi ama mtaki kunipigia?